Anaitwa Saifu Mzilaini, mtangazaji kutoka hapa hapa ndani ya Mega7 TV. Tumekuja kumtembelea brother ambaye pia ni mwigizaji mashuhuri hapa nchini anayefahamika kama Maufundi. Ana video nyingi amefanya, kuna kazi nyingi ambazo amefanya na wasanii pia ambao ni nguli. Kwa hiyo tuna mengi ya kuzungumza naye, kuna mengi ya kufahamu kutokana na maisha yake binafsi na industry ya sanaa ya uchekeshaji ipoje. Kwa hiyo usikose kutufuatilia hapa hapa ndani ya Mega7 TV. Habari ya saizi brother?
Za saizi flies 20, kiuno 10, 40 urefu, 80 upana.
Nashukuru. Brother Maufundi, mara mwisho kupigana shuleni ilikuwa lini?
Da, hata sikumbuki.
Ushawahi kupigana?
Nishawahi lakini sikumbuki ilikuwa mwaka gani. By the way, mimi sio mtu wa ugomvi ugomvi. Kwa hiyo yani mimi mpaka mtu akigombana na mimi, yani huyo mkorofi yani mkorofi kweli kweli wa kiwango cha lami.
Sawa sawa. Brother, kuna wasanii, kuna baadhi ya mashabiki wanapenda sana namna unavyokuwa unaongea ukiwa kwenye kazi zako. Sasa nilikuwa na swali hapa, ni namna ya uigizaji au kwamba ni ndio namna the way you are, namna ulivyo
Kwenye nini?
kwenye uigizaji? Kuna zile sini zako nyinginezo watu wanakuwa wanapenda sana, mfano labda sasa kwa nini umenichokoza sasa?
Aha, unaongelea uongeaji. Wewe hapa tunavyoongea unasikiaje?
Sasa ndio zinashinda kutambua kwamba ni uigizaji bado upo kwenye sini au sehemu moja wapo ya maisha ya kawaida.
Mimi huu ndo uongeaji wangu. Kithethe kipo kama unavyoona, ila katika uigizaji na kizidisha maradufu ya katika uhalisia.
Sawa sawa. Na pia tukitoka hapo katika hiyo format hapo, kitu gani ambacho watu wanakuwa wanakithamini zaidi katika industry ya uchekeshaji, lakini kwa wewe binafsi unakichukulia ni kitu cha kawaida?
Watu wanasema uigizaji ni kitu kigumu sana, hasa wa vichekesho. Na kiuhalisia ni kweli. Lakini kwangu mimi naona kama namsukuma mlevi kwenye mtaro, kwa sababu tayari Mungu ameshaweka hiyo kitu ndani yangu. Kwa hiyo hainiwi vigumu. Ni kama vile ninavyoona mimi kufanya presenting ya kitu fulani kazi ngumu, lakini kwako wewe unateleza tu, unaona? Kwa hiyo kitu ambacho yuko nacho mtu maana yake kinatakiwa kiheshimiwe, kwa sababu ni kigumu kwako, lakini kwake ni kirahisi.
Okay, sawa. Na pia tukiachana na masuala ya sanaa, Maufundi tunatoka sema ni mchekeshaji. Nje ya sanaa Maufundi ni nani?
Nje ya sanaa Maufundi ni Maulidi.
Sawa sawa.
Maulidi ni mtu fulani ambaye yupo cool sana, mwenye aibu nyingi sana.
Unaona aibu, unaona aibu?
Nyingi, yani mimi nina aibu mpaka sio vizuri. Umeona, alafu ni mtu mmoja mpole, mtu ambaye hapendi vurugu, yani tafrani tafrani, anayependa utulivu. Ya, mtu ambaye hana makuu, anaishi vizuri na kila mmoja, anaheshimu kila mmoja, anamsikiliza kila mmoja, anapokea ushauri mzuri na kuukata mbaya, asiyependa majungu. Huyo ndo Maulid.
Sawa sawa. Okay, Brother Mau, sini zipi katika kazi zako ya sanaa unapenda kuziigiza na sini zipi ambazo katika upande wa sanaa yani hutaki hata kuzisikia?
Kuna msemo unasema mkulima hachagui jembe. Sasa kama nilishawaambiaga wazazi wangu kipindi hicho kwamba mimi sitaki kuwa mwanajeshi, nataka kuwa msanii ile nile kiulaini. Hasa huku kwenye sanaa siwezi tena nikaanza kuweka matabaka kwamba nitaigiza hii hapa, hii sitaki. Nilichojiwekea tu ni kwamba sitokuja kuigiza kama mwanamke. Ni hicho tu. Na ukiniuliza sababu ni nini, sababu ni kwa sababu wanawake wapo.
Kwa sababu wanawake wapo.
Wanawake wapo.
Ila sini nyingine unasema ukaplay vizuri.
Fresh kabisa.
Okay, tukiachana labda na ukurasa huo Maufundi, tungependa sasa kufahamu wewe binafsi, naona tutarajie kupata kazi gani kutoka kwako ambazo unasema okay, mwaka huu kabla hujaisha kuna kazi nzuri ambazo nimeweza kuziandaa?
Ya mwaka huu kuna kazi naziandaa kama project mbili, kwa sababu tayari tupo mwezi wa 7 huu, si ndio? Manake tayari mwaka tumesha ukatakati na tunaelekea robo tatu ya mwaka, unaona. Kwa hiyo tunaumalizia. Niko na project mbili ambazo nimeziandaa na Ni kali kusema kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikikaa nikizichungulia kuziangalia nacheka kama sijafanya mimi. Yaani kama kafanya mtu mwingine afu mimi naangalia kama ni shabiki kwa jinsi zilivyokuwa kali. Kwa hiyo naamini kama mimi nacheka hivi basi watu ambao nawapelekea hiki kitu watafurahi maradufu. Kwa hiyo project mbili kali za moto zinakuja kutoka kwangu, wajiandae nazo.
Sawa. Hivi wewe pia tuzime tukuzungumze upande wako, lini tutakuja kumuona Maufundi ndiye amesimama chawa msanii
Labda nikiishiwa, lakini sidhani kama nitaishiwa kwa ninavyoona mimi na mikakati yangu ilivyo. Kwa sababu hiyo stage uliyoitaja hiyo ni stage ya mwisho kabisa, umeshaparamia miti yote inateleza. Sasa unaona bora uangalie pengine hapa panaweza pakanitoa angalau pakanitoa mlisi, unaona eh? Kwa hiyo ni stage ya mwisho. Mimi sidhani kama nitafika huko, na ninamuomba Mungu anisimamie huko nisifike, kwa sababu kama kipaji kanijalia, ubunifu upo mashallah, kwa sababu toka nilipoanza mpaka leo bado nipo, manake Mungu amenijalia ubunifu pia. Kwa hiyo namuomba sana nisifike kwenye hiyo stage ya kutia huruma huko, manake ni kutia huruma.
kumnyenyekea mtu?
Huko ni kutia huruma
Shuleni, kesi zipi ambazo Maufundi ulikuwa unazipata sana wakati huo unasoma ukiwa shuleni? Yaani kwamba hii kesi ikiwepo lazima Maufundi awepo.
ya kutoandika homework.
Ndio ilikuwa kesi kubwa sana. Aisee bana, mimi ningependa kumshukuru Brother Maufundi kwa machache ambayo tumeweza kuzungumza naye siku ya leo hapa hapa jijini Dar es Salaam katika maeneo ya Kinyerezi. Kwa jina anaitwa Saifu Mzilai. Kameramani hapo tuna Bwakila Noga ambaye ndo kameramani, ni director pia wa hichi kipindi cha Mega7 TV. Kwa hiyo usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube inayofahamika kama Mega7 na pia kutufollow katika kurasa yetu ya Instagram inayofahamika kama Mega7. Asante sana Brother Mao.